6:47. Namba yetu sisi bwana hapa kwa mazungumzo, kwa maoni, kwere kwere yoyote unataka kuongea na yoyote hapa 0678 30 20 35, 0678 30 20 35 ndo namba ya studio, na kama nilivyokuambia leo tuna Avumaye Mtaani.
Mtaani.
Kila Ijumaa zote huwa tunaingia mtaani kuwaangalia wale watu ambao ni maarufu. Kama tulivyosema, mtaa huwa haukosi mtu maarufu yoyote, iwe mpika supu, muuza nyama buchani, msukuma mkokoteni anachukua taka, mzibu wa vyoo.
Eh, eh, ndio. Eh, wale nao wanakuwaga. Mm.
Sio wote wanaweza kuwa maarufu, lakini lazima kuna mtu anaweza akawa maarufu kulingana na alivyo, mambo anayoyafanya hapo mtaani ambayo yanamfanya awe maarufu. Hata ukimuuliza mtoto mdogo, jamani, namuulizia Swebe kwake wapi, unafikishwa mpaka mlangoni.
Ndio, ndio. Eh, ndio, ndio.
Swebe mtaani hujaonekana siku mbili tatu, hivi mbona hatujamuona au kasafiri? Watu wanaanza kukupigia simu tena, bwana shehe, vipi, mbona hatukuoni mtaani, kumepoza.
Eh. Mm.
Jana kulikuwa kuna shughuli ya fulani sijakuona.
Na umaarufu wa kitaa uko wa namna nyingi nyingi sana. Kuna wengine maarufu tu wa kitaa, lakini kuna wengine kwa tabia zao mbaya. Ndio, ndio, ndio.
Umaarufu tu, haijalishi.
Kuna wengine tabia zao mbaya.
Kama
Kuna wazee ukipita kwamba ah, yule mzee master yule, yaani mkorofi, yani ukipita anakutandika tu, yani mkorofi.
master wa nini? Yule mzee mkorofi sana yule.
Eh, yule mzee mkorofi bwana, yani sio kwa uzuri, lakini mkorofi.
Na ile kazi yako ulisema utaifanya ukizeeka gani?
Aya, nikizeeka yeye nitakuwa mchawi tu.
Yule mzee Mwanga, yule mzee Mwanga.
Eh. Yaani ndio nakuwa master sasa, wananiogopa pale kitaani kwamba ah, huyu mzee vipi? Kwa sababu sasa hizi hapa tunaumizana tu kawaida, lakini tukizeeka huko ndo tunakuwa mamasta sasa.
Mzee Mwanga yule, yani mkipita pale msichume hata embe.
Mungu aniweke bwana nifike. Eh, ukichuma tu embe wewe unavimba tumbo. Ndio wale wazee wale ambao tuko nao pia wakorofi, lakini mastaa kweli.
Yeah, lakini sisi kwetu hapo maarufu mwingi ni watu ambao inategemea. Watatuambia hawa, maana kuna wengine walikuja maarufu wa kulia msibani, unamkodi.
Eh, Mama Nyau.
Kama una watu wa kulia msibani wenyewe wanalia.
Mm. Eh, wapo wapo.
Sasa Mama Nyau tupo naye hapa, anaitwa Mama Nyau.
Mama Nyau na
Na nyau wake.
cheki vinyau vyake vilivyokaa. Haki ya Mungu.
Queen, Mama Queen kutoka Tabora, karibu sana ndani ya Uhondo kupitia 93.7. Tuje Kijichi kwenye Avumaye Mtaani, mnasema mna mtu mmoja anaitwa Dula Boxer huyo.
Aha.
Tutamtafuta, wewe tuunganishe naye, tumlete mpaka studio hapa.
Eh,
Unaitwa Gerard, upo Itizi Mbeya. Unasema tuko pamoja katika Uhondo, tayari umeshajiunga.
safi.
Regina Mayowera wa Msimbazi Center, umepanda ndege ya Uhondo, manahodha tuko kusoma manahodha marubani, hatuko majini hapa.
Sawa. Marubani, tuko makini sana, tuko angani.
Tuko Maromboso upo Kinondoni, tupo nawe, karibu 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 sana. Swebe kwani kapagawa na nini? Mbona cheko kama lote? Dada Joy wa Kiela kwa sasa upo hapa Mbezi Beach.
Nimepagana manyau yapo hapa ndani.
Fundi Kadago wa Sinza madukani upo nasi katika Uhondo, karibu sana. Master Mtata Mdausugu, wewe upo maeneo ya Kindau Kizuiani Mbagala.
Mapema tu huyu.
Tupo na Mama Nyau na nyau wake, muda si mrefu ataanza kuunguruma. Hivi nyau anaunguruma analia?
Ah, nyau. Ah, kuna wakati anaunguruma usiku wakiwa wanagombana wenyewe kwa wenyewe. Eh, wana milio yao ya kuunguruma. Na au wakiwa wanakihitaji usiku mkubwa wakiwa wanakihitaji kitu chao wanaunguruma, wana miungurumo yao eh. Huu ungurumo wa kawaida au wa nyau nyau?
Unaweza kaisi watu.
Eh,
Mama Lu Mchina wa Chamanzi, tayari tupo kwenye Uhondo na wewe unasema habari za hapa ni nzuri kabisa.
ndio.
Boniface Desi unawakilisha pande za Kiloleni Usoke. Unasema tuko tunakubamba ile mbaya na sisi tunakukaribisha. Tupo na Mama Nyau na nyau wake leo katika Avumaye Mtaani.
Ndio.
Eriki Kimario wa Tegeta unasema sauti ni kubwa sana, twende sawa mpaka 9 ya alasiri. RDJ Mami unaulizwa vumbi atalipataje kule Tegeta? Una wakala Tegeta?
Eh? Sasa kule si aende kwenye kiwanda kile cha nani, vumbi lipo jingi tu pale. Aende kiwandani.
Kiwanda cha simenti.
Eh,
Mama Nyau karibu.
Asante.
Sogelea mic sasa, maana hapa inabidi tukae. Unaona mimi nilivyokaa kwenye mic yangu hapa.
Mama Nyau. Basi Mama Nyau, mimi nilikuwa najua una pozi, kumbe una mipozi.
Eh, kama yote.
Eh?
Mm.
Kazi leo ipo.
Mama Nyau, habari ya Goba hiyo?
Ile ni Mbezi.
Sikupati.
Mweke vizuri hapo unguruma, au mpaka tukuletee shombo ya samaki.
Ehe.
Jamani Swebe.
Tamwambia Shabani alete Shabani, kuna mtu wangu mmoja anaitwa Shabani alete shombo ya samaki.
Alete shombo. Mhm. Ehe,
Aitoe hapo msasa nani Kawe Beach.
unasema wapi pale?
Mbezi mtoni ile inaitwa Mbezi mpakani.
Mbezi mpakani.
Na.
Maarufu sana wewe kule.
Ya.
Mama Nyau. Hilo ndio jina lako maarufu.
Mama Nyau.
Kwa nini Mama Nyau ukajiita jina hilo?
Mama Nyau limetokana na shughuli hizi
Mhm.
Aha.
tunazokuwa tunaenda yani.
Mhm.
Ndio.
Kwa tukiitwa kwenye shughuli au inakuwa shughuli ya rafiki yetu. Kwa hiyo nadhani ile pambe yetu jinsi tunavyokuwa pale na nini basi.
Mhm.
Lakini Mama Nyau pia, Mama Nyau zaidi imechangia na marafiki zangu.
Mm.
Kwa sababu siku hiyo walikuja pale kwangu wakaniita.
Mhm.
Mm.
Wakatumia jina langu ambalo la asili.
Mhm.
Yaani wakaniita bwana fulani, nikawaitikia. Sasa kwa na makelele makelele hawa watoto wa Nyau hawa na makelele makelele hawa na wengine.
Hawa wakawa wako nyumbani wanapiga makelele.
Makelele makelele yale kwa kuna mjasa moja moja usiku hivi. Nikamwambia jamani, mbona mna makelele sana?
Mm.
Wakaniambia kwani vipi tunapiga makelele? Sisi tumekuja kwa dada yetu bwana, tuongee, tuna shughuli hivi na hivi. Nikamwambia mnapiga makelele, mjue Baba Nyau yuko ndani.
Mm.
Kwa hiyo na mimi pia nilikuwa mmoja wapo kuchangia kuhusu Baba Nyau. Kwa hiyo nilivyosema vile nikachukua tu ni masiala pale pale.
Ah. Eh.
Ukasema Baba Nyau yuko ndani. Na kwa nini ulimuita mumeo Baba Nyau?
Mnapiga kelele Baba Nyau. Ni utani, yani kwamba nakuwa na utani sana na masiala masiala sana na watoto wangu hao.
Mm.
Kwa hiyo nikamwambia Baba Nyau yuko ndani, wakacheka sana siku hiyo. Basi tukaongea kwetu wakaondoka.
Mm. Mm.
Siku inayofuata kwa sababu mimi nilipokuwa pale ni kama njia
Mm.
Mm.
wanapita.
Mm.
Sasa akapita mmoja, wewe Mama Nyau, mtume.
Mhm.
Mwanzo ukujua Nyau ndo wewe, sasa Mama Nyau wapi?
Nafahamu sababu si niliongea. Sasa sikutegemea kama bado ataliendeleza.
Mm. Mm.
Mm.
Kapita Mama Nyau, akasema mtume huyu nani? Wewe nani? Akaniambia mimi fulani. Ah, vipi? Mzima mzima unaendeleaje basi? Kutoka hapo Mama Nyau, Nyau Nyau ndo mpaka kesho.
Ikawa nyau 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 nyau.
Mm.
Nyau mtaani kote tukiwa kwenye shughuli
Mtaani kote.
Mm.
Mama Nyau.
hivyo yani Mama Nyau. Maana mpaka watoto wadogo wale wadogo kabisa wakiona Mama Nyau.
Sema nawe una watoto wengi minyau.
Mama Nyau, mama.
Na wewe ukalipenda pia lakini.
Ikabidi tu nilikubali.
Ukawa Mama Nyau kabisa.
Nikawa Mama Nyau, nikachukulia tu kwa jina langu ndio AK yangu tena shakuwa. Utafanyaje?
Ila we ni mama, una watoto wa kwako kabisa.
Yeah. Wa kwangu mwenyewe watatu.
Wangapi? Okay.
Umezaa na baba nyau?
Swebe, mbona unataka undani?
Ah, si baba nyau. Baba nyau watoto walosababisha aitwe baba nyau ndo huyo, ndo huyo huyo baba nyau.
Ndio, Baba Nyau huyo huyo.
Wote.
Ndio.
Mm.
Mm.
Haya.
Okay.
Na hawa kina Nyau huwa unawapataje hawa kina Nyau hawa?
Pale kwenye mtaa wetu ni kama unahesabu nyumba.
Mm. Mhm.
Miguu kadhaa naingia hapo kwa mama kwa Shani. Hawa ni ndugu. Mtu na mdogo wake.
Mtu na mdogo wake
Yes.
Wanaonekana kabisa mzao mmoja.
Shani Asha kutoka huyu anafuata yule pale Mwajabu naye tupo naye mtaani hapo hapa, tuko mbali sana yani.
mmefanana fanana, ehe. Mhm.
Kwa hiyo tukitaka kutafutana ni dakika 0.
Na shughuli zenu ni nini hasa?
Kualikwa kwenye shughuli.
Mhm.
Uwaga tu watu wanapendaga tunakwenda kwenye shughuli tunakuwa tunaamshaamsha zile.
Mm.
Tuna pambe zetu huwa tuko vizuri yani, tukalikwa shughuli yani uwaga huwa tupoi.
Mm.
Isha.
Tunajua shughuli huyu mtu alitualika mtu wetu. Kwa hiyo tunajitoa vile inavyotakiwa.
Yaani shughuli haipoi, ni singeli mwanzo mwisho, mnacheza.
Singeli vizuri tu tunajiachia.
Okay, ndiyo nishai kuwaona kwenye video moja hivi.
Swebe sasa.
Mkataka kuvunja shughuli ya mtu nyinyi. Nishai kuona kwenye video.
Swebe.
Vijola vinapeperuka.
Hebu kwako.
Ndiyo.
Swebe sisi wastaarabu sana, ndio maana watu wanatupendaga kwenye shughuli kutualika. Sisi tukienda kwenye shughuli sare zetu waga tuko tofauti, hatupishani.
Ah.
Kama tutapishana baadhi, kwa sababu Mama Nyau kama Mama Nyau tuko sita.
Mm. Mm.
Mm.
Hatuzidi, ila tuna wale watu wetu wa pembeni.
Wapambe wenu.
Wapambe, na marafiki wale. Kwa hiyo tunaweza tukawa hata 10 20 tunaenda kwenye shughuli wote tunavaa sare moja.
Mnavaa sare. Mhm.
Kwa hiyo mwisho wa siku kwamba sisi tukifika pale ni wastaarabu, yani ile kucheza cheza ovyo na nini, tunacheza vizuri sana.
Ai. Eh.
Lakini sijui masuala ya kukaa ovyo ovyo na nini, hapana. Tuna ustaarabu wetu Kwa sababu hapa wote sisi ni mama.
Mm. Mhm.
Hiyo vipi Swebe?
Yule naye mama yule pale.
Wote. Yule anaitwa Mama Shadia, huyu anaitwa Mama Ali, huyu anaitwa Mama Nasra.
Eh.
Yule naona kama kawai wewe. Wewe hebu ongea hapo nikusikie. Wewe mbona kama umewahi sana wewe?
Hapana.
Mama Ali, toa sauti.
Oh, toa sauti Ali.
Baba Ali anakusikia huko.
Eti.
Nimewahi.
Hebu ongelea kwenye mic, umewahi eh?
Ongea hapo.
Mimi nikikutazama sura yako unaonekana mdogo.
Nimewahi za.
Una miaka mingapi?
Ngoja nisimame.
20.
Ah, Ali ana miaka mingapi?
2.
Ah,
Hajachelewa sana.
Umri ule ule wa kupigia kura.
Ule ule tu wa kupigia kura, yeye baada ya kupiga kura akaamua kupiga yake.
Hatari sana. Umeona hali ya jambo.
Ajambo.
Sasa baba Ali yupo? Maana usio kukuta ile ya mtaani unalea Ali mwenyewe, baba anapuyanga.
Tuligombanaga.
Nilijua tu. Baada ya kupiga kura kaachana na mgombea wake, kaachana na
Kwa hiyo unalea mtoto peke yako?
Nalea mtoto peke yangu na bibi yake ndo anayemhudumia.
Maana usio kukuta umemtelekeza mtoto kwa bibi, wewe upo mtaani.
Hamna, bibi yake ndo anayemhudumia pale pale nyumbani.
Ndio.
Hebu nimuone na huyo mama nani, mbona simuone?
Mama Shadia.
Ah, Mama Shadia huyu mkongwe kabisa.
Mama Shadia mkongwe mwenzetu.
Kachangamka.
Huyu Mama Shadia mkongwe mwenzetu kabisa.
Kachangamka.
Mama Shadia kwema?
Kwema.
Shadia yupo nyumbani? Na nani?
Sasa hivi yupo shule.
Ana umri gani?
Ana miaka 3 anaenda 4.
Baba Shadia yupo?
Yupo kwa jina.
Eh?
Yupo yani kwa jina, yani kama yupo yupo.
Kuna mtu anamsaidia majukumu yeye mwenyewe hayupo. Ndio.
Kwa hiyo mtoto unalea mwenyewe na yule anayemsaidia?
Mtoto naye mwenyewe pale nyumbani na pamoja na mama yangu, ila baba Shadia mwenyewe kama yani ile, si unajua tena mvulana akijisikia mwenyewe kama saa nikamhudumia mtoto wangu anakuja, asipojisikia na nishampa ruksa. Ukijisikia njoo, usipojisikia usije.
Sasa
maana mwenyewe pia anishindi mtoto mmoja tu jamani.
Sasa kuna mtu anataka kuwekeza mazima awe aitwe Baba Shadia Junior.
Awekeze. Mara zote.
Hatari!
Jimbo halina mgombea.
Hilo. Mgombea wake yuko hospitali.
Na mama nani pale?
Mama Nasra.
Mama Nasra.
Mama Nasra vipi? Nasra anaendeleaje?
Nasra jambo, ana miaka 4.
Ah, wewe umewahi wahi.
Uliwahi sana.
Na baba Nasra?
Babake kichefuchefu tu.
Mbona mna shida hapa?
Babake kichefuchefu kanichefua, nimempiga chini, lakini nashukuru Mungu kanipa mpenzi mpya anaitwa Kennedy, nampenda mume wangu, anamlea mtoto wangu kama wa kwake kupita alomzaa.
Yalla. Tuko na mama Nyau na nyau wake, na hii ni Yavumaye Mtaani. Huwa tunapenda kuingia mtaani kidogo kuona maisha yanakwendaje, nani ni nani, anafanya nini. Mambo ni mengi mtaani bwana wewe. Kuna mtu mmoja tulikuwa naye wiki iliyopita, Ntochi kule. Anakuambia mtaani watu hata msutani. Yaani mtaa unaboa hata mwizi hakimbizwi. Yaani amsha mambo ni mengi yanakuwa mtaani ambayo yanaleta raha.
Mtaani hakuna hata mshakunako hata mmoja.
Hata mtu asutwi hamna mbea. Huku kuna kukumepooza.
Sema mtaani kwao hapa panaonekana pamechangamka. Wanaume wote wanaachika.
Kweli?
Mtaani kwa
Mama Nyau mbona yeye yuko na mumewe eti Mama Nyau? Hebu wanao wana shida gani?
Na Mama Nyau.
Sogea hivi kidogo Mama Nyau asogee karibu.
Sidhani kama naye bado yupo.
Mimi nipo na mume wangu sasa hivi mwaka unaenda wa 6.
Mwaka wa 6?
Ndio.
Hem, sogea hapa. Sikusikie, eh? Unasema baba watoto yupo?
Yupo.
Mbona unamkata
Mbona anaangalia jicho baya?
Sasa babake ananikataa. Ushasikia watoto wenyewe kwamba wanaume zao wote waacha, basi anajua na mimi ndo mule mule.
Hamna, wewe ndo unachochea hawa waachike, wawaache wanaume sio vizuri.
Mimi nawachochea?
Tabia yako sijaipenda.
Haiwezekani mimi nikawa niko na mume wangu mpaka sasa hivi nikawachochea.
Mbona wao wanaachika na wewe bado uko naye mwenzio?
Ah, ni basi tu
Sijapenda tabia yako, sijapenda.
Hey.
Hawa watoto wadogo tu hawa, wewe unawashawishi waachane na waume zao. Maana yake nini?
Swebe, Jamani, eti ni watoto wenyewe mimi nimewachanisha na wanaume zenu.
Sijapenda mama yao.
Hapana.
Wenyewe umejielezea, sio kama ulivyowasikia. Yule kasema mume wake kichefuchefu. Mashallah sasa hivi kasema amejaliwa amepata mwanaume mwingine, mume anaye sasa hivi.
Huyu Kennedy.
Kennedy huyo mume.
Kennedy.
Kennedy uko toka wewe.
Ameshasema ni mume anamlelea mpaka mwanae.
Sio mume, sio mume, ni bonge la bwana linalojitoa mwanga.
Mume wake, mimi najua mumewe.
Vigelegele vipiga.
Tulipiga.
Umeolewa kabisa?
Na picha babu. Kwa bahati mbaya nimesahau simu yangu. Ningekuonyesha walau hata picha uone. Inshallah nashukuru tunapendana. Wambea wote wamekaa pembeni. Yaani hata kama mtu akiongea mume wangu asikilizi na wala mimi sisikilizi mtu. Mimi ndo Mrs. Kenny OG mwingine photocopy babu.
Original.
Mnapendana?
Tunapendana kumiliki mume kazi mjini, haujui?
Sasa mimi nitayajuaje?
Kumiliki mume kazi mjini.
Mbona unanikosea?
Ah, ndio hivyo.
Ila si umeanza mwenyewe.
Ah, basi
Mwenyewe sio kwa chokochoko ndio hivyo.
Basi yaishi.
Mimi mume wangu naye. Mwaka wa 6 sasa hivi.
Baba Nyau.
Namshukuru Mungu mashallah.
Mbona ujinasibu sana kaa huyu?
Kujinasibu
Yaani kama kuna mtu unamtisha mtaani kwenu,
Mimi kama mama Nyau. Wanajua mtaani yani. Wananielewa, wananipata vizuri sana.
Wanajua nini?
Wananielewa kwamba yani sinaga ile mapepe mapepe kwa sababu kama ni mambo nilikuwa nishafanya kipindi hicho, sasa hivi nimeamua kutulia, kwa mtu mzima na watoto. Kama kioo cha jamii ndio natoka, kuna wengine wanaongea, mnaenda kwenye masuala mashughuli, sijui vigodoro na nini, lakini hawajui wao sisi tunaenda.
Ndio starehe yako.
Ndio starehe yangu mimi. Kwa sababu mimi wanasemaga hiki kizungu hiki. Mimi kwanza chizi muziki. Mimi napenda muziki. Alafu mimi napenda muziki, sio kwamba nachagua muziki, napenda kila aina ya muziki wote.
Unasikia raha.
Vibaya mno yani. Kwa niko hivyo.
Mume
hata mume wangu tena vizuri sana. Kwa hiyo kuna hata nikimwambia kwamba maana shughuli zinafuliza kila wiki, sisi tunaitwa kwenye shughuli. Wiki tokea wiki tumepumzika wiki wiki. Kwa hiyo ile masuala ya kumwambia sare na nini, mwanzo alikuwa anapinga sana, anapinga lakini sasa hivi anakuwa anaenda yani anaelewa, anashukuru Mungu analidhia kwa sababu anajua nikienda muda fulani nitamwambia bana najua mpaka muda fulani saa 2, masa ingine tunaenda mpaka Bagamoyo.
Mnafuata shughuli Bagamoyo.
Ya juzi tu imetukosa hapa tukakaa vizuri basi tukatulia majumbani kwetu. Kwa hiyo sisi tunaenda mbali bado tu tujavuka mkoa. Lakini Bagamoyo, Kibaha huku kote sisi Tunaenda sana.
Pwani pwani mnaenda. Da ndo mmeimaliza.
Ah, vizuri tu. Kwa hiyo hivyo mimi wangu namshukuru Mungu aendelee awe hivyo hivyo yani ananielewa kwamba naenda kule kwenye shughuli ya wenzangu najumuika, maisha yanaenda kwa sababu ndio kitu ambacho mimi kanikuta nacho. Nikamwambia ni endapo utanipinga hapa itakuwa ni shida. Niache tu.
Nitaanza tena kukudanganya.
Ndio hapo.
Mama anaumwa, si nani kafanyaje kumbe unaenda shughuli.
Kabisa.
Bora ajue ukweli unaenda shughuli na kweli.
Sana kwa sababu hata saa nyingine na kwa sina hilo salio kuna kijola kila wiki kijola sijui napita kanidamshi nipendeze nionekane.
Kama ninavyokuona.
Sana kawaida yangu yani mimi sio mtu wa kupoa yani. Hivyo napenda kupendeza.
Chizi muziki huyo.
Sana.
Na sasa watoto wanakaa nao saa ngapi?
Watoto wangu mimi wako na mama yangu na baba yangu. Mungu awaweke, nashukuru wana nguvu zao. Mungu awaweke sana.
Wapi huko?
Huko huko Mbezi mpakani.
Ah, ndio unapoishi huko, mpo karibu.
Hatuko mbali sana.
Wana umri gani wanao?
Okay, wa kwanza sasa hivi ameenda chuo ndo kaanza form 4 mwaka jana.
Okay.
Wa pili yupo standard 5. Huyu mdogo yupo nursery.
Ah, watoto wakubwa. Inshallah, hongera sana.
Asante.
Kwa sasa kwa nini ukae na watoto?
Unajua vitu vingine wanasemaga ni private.
Wanasema private eh?
Yes, lakini acha niongee kwa sababu naona hamna siri.
Sawa.
Ya, kwa watoto wangu hao nilikopo nao, huyu mwanaume nilikopo naye ndio sasa hivi mwaka wa 6 sio baba yao.
Okay. Ulishakuaga na baba yao.
Kwa hiyo mama yangu akasema basi bora tu niwachukue watoto niwe nao. Na nikaona sawa. Na kuzingatia wazee wenyewe wako wenyewe tu pale, sisi wote hatupo, zaidi ya mdogo wangu tu wa kiume ndio yuko nyumbani.
Kwa hiyo watu hao wanakuwa kama watoto wa nyumbani, wanawapa company wazee.
Sana wanawaliwaza hivyo.
Baba yao mliachana au?
Tuliachana.
Okay. Haya, tusiongelee sana hayo, sio ya muhimu. Tuje kwenye kudamshi.
Tena hiyo ndio pambe.
Sasa wewe kila wiki una kijora. Hizo hela vipi?
Kijora 6500. Kwa hiyo dadida mimi hata nikiachoela kula pale mwenyewe kidogo na mimi najiongeza. Vitu vya kudamshi uonekane kidogo ukisogea sehemu.
Lesi wigi.
Tena kama hivi unavyoona.
Huyu baba utakuwa unamtesa sana wewe.
Bwana hata simtesi mume wangu, mimi nampenda na tumekubaliana tumeridhiana. Ningekuwa mwanamke mwingine kashachika.
Wageni wetu nimewapenda bure. Hizi sio zama za kumsujudia mtu bwana.
Ndio.
Regina Mayowera ukiwa Msimbazi Center. Zulfa Ramadhani toka Chanika, jamani mama Nyau na wenzake wako pambe tu yani.
Pambe.
Riziki wa Msamvu unasema uhondoni tunaelimika na pia tunaburudika. Ni kweli. Sawa. Unasema sisi ambao tumezaa na kuachika tunadharaulika sana mtaani. Hata mimi amenikuta nasemwa sana na wanaonisema na wazidi kila kitu. Najua habari wameipata huko aliko kupitia uhondo wajirekebishe.
Unaona?
Hai kwa mama Nyau na nyau wake Emi Wategeta. Mimi nawashangaa kwani ukizaa ndo nini sasa?
Eti.
Jamani natamani uhondo usiishe, mastaa leo wana uhondo hatari. Mama Salha kutoka Kisewe.
Mdau wa Uhondo. Timu Mama Nyau, naomba wanitajie namba zao maana nataka niwape mwaliko waje watie kashikashi kidogo kwenye shughuli huku kwetu.
Tena
Maeneo ya Popobawa.
pambe tu.
Ukiwa maeneo ya Texas. Texas wapi jamani?
Texas hiyo Popobawa Tandale hiyo njia ya kwenda Tandale uzuri kule.
Ndio, sobe hamna sehemu usijua.
Sasa mimi sio hapa hapa boni here. Watakuja wataenda mimi nipo tu.
Moses Dafa wa Kihonda Morogoro anasema Mama Nyau mwambie anipe mmoja mimi nimuoe.
Haya, nafasi imejitokeza sasa msijifunge.
Wamekusikia wenyewe.
Asijali wa Morogoro mwenzie tupo hapa.
Nani sasa nafasi achague mmoja kati yenu nani?
Mama Ali kasema usijali wa Morogoro wewe mwenzie.
Mama Ali.
Kule Kilosa kule.
Basi Mama Ali kajitokeza bwana mkubwa huko.
Hawa dada sio watu wazuri kwa kweli, nimecheka kwa sauti ya juu. Mkubwa Fella wa Mtoni Kijichi, Mkubwa Fella wewe, Mkubwa Fella mwingine.
Ah, huyu wa Mtoni Kijichi sikashasema.
Ah.
Sio yule wa Kirungule.
Karen Kimara Temboni hapa nasemaje, Mrs. Kennedy katisha sana.
Ah.
Watoto wa Mama Nyau pigeni kelele.
Oyo!
Eti nimewapenda bure, mpo juu.
Asante.
Tupo juu kama moto wa kifuu.
Asante.
Feti wa Kiwalani hapa hapa Dar es Salaam. Jamani leo Karen wa Kimara Temboni. Okay, tayari message yako nimekwisha kuisoma. Kama una ujumbe wowote hapa 0678 30 20 35 30 20 35.
20
Mama Ali, kuna saa ulisema kwamba wewe mwanao akipigwa unaenda kupigana, si ndio? Anakuwa amepigwa na nani?
Kuna watu wengine, kuna mama wengine kwa mfano anaweza akagombana na mtoto mwenzie, baada ya kuwakamata kuwachapa wote, yule mtu anadili na mtoto wako tu. Ehe, na hiyo tabia ipo pale pale Mbezi. So, ehe.
Mtaani hapo.
Lakini kusema kwamba eti hivi, ami waga kweli kiukweli mtu akimpiga mwanangu, mbona mkimbiza mtoto wake mpaka ndani kwao kiukweli.
Sasa na wewe unamdili na mwanae?
Mimi nadili na mwanae, mama yake naye akijifanya kuongeaga ndo kama vile.
Wewe unaonekana mkorofi, mtoto karithi tabia zako, kwa hiyo akitandikwa na wewe unaenda
Na wewe unaenda kupigana.
Labda kwa mfano akitandikwa nikifika pale nikute ile yameisha yameisha. Lakini kwa mfano mwanangu anachechema kulia, mbona hicho kitoto nitakiulizia kinani? Hata kama nisipokipata nitakitafuta tu lazima.
Jamani.
Hicho kitoto kitakomaje?
Wananijua wenyewe watoto wa pale kimtaani wananijua.
Sasa labda mwanao ndo mkorofi.
Hapana, sio mkorofi. Mpole mpole.
Unajua kila mzazi anaonaga mwanae yupo sawa.
Sio
Hamna, ni mpole mpole waga apendagi kuchokoza. Kwa hiyo akipigwaga arudishi. Kwa hiyo mpaka mimi nikiwepo. Wananijuaga wa mama wa Mbezi.
Kwa wewe unapigana kwa niaba.
Kwa niaba ya mtoto wangu.
Basi mwanao kama sio mkorofi atakuwa mwanao zezeta. Yupi? Katika makundi haya mawili yuko kundi gani?
Atakuwa kwenye upole.
Hakuna. Upole hata mtu mkorofi anao. Ndio.
Kwa hiyo mwanao anakuwa anaonewa. Kwa hiyo wewe unaenda kupigania.
Sana. Kuna mama mwingine kabisa mwanake wakilia utaona yeye ndo anakuwa juu, anafoka. Ndio hivyo.
Sasa akifoka na wewe ukifoka mnafokeana.
Mimi sana sana nasema nitamkamata mwanangu nimtandike na mimi. Huwaga sipiganagi na naniliu. Na mwenyewe msika wa mtoto na diligi na mtoto huyo nikimtafuta namtandika.
Sasa ndio umpige mtoto wa mtu avunjike mkono. Shughuli unayo.
Hapana. Sio watandikaji. Konzi tu moja moja.
Mashindano mtaani yanakuwaga ni ya nini?
Mtaani.
Kwa kina dada, kina mama, mnakuwaga mnashindania nini hasa?
Si mwanamume.
Hapana.
Mashindano kwa ajili ya mwanamume.
Yaani swebe. Dina, kwa mtaani mashindano ni kushindana wakina mama.
Wadada, au kwenu haipo? Maana wale wiki iliyopita yalikuwepo, wanapenda kushindana shindana vitu.
Hapana, hamna. Yaani sisi pale hakuna. Hamna mashindano. Zaidi ya zaidi tu kama hivyo mmealikwa kwenye shughuli, yani tupo kwenye shughuli pale mtaani, mtu fulani ana shughuli yake. Kuna ile kitu masuala kuonena wivu. Hivyo vitu vipo sana. Unaweza kaingia na nyimbo yako, umechagua nyimbo tu pambe, utunze.
Uhondo.
Mama Shadi, umesikia?
Nimesikia. Nimesikia.
Ndio sababu maana huyu usije ukakuta anaweka mambo ambayo hayapo.
Sio sababu hiyo ise.
Haya. Na wewe mama yake Ali?
Mimi sijaachika kwa sababu mtu kanipa mimba nimezaa, kwa hiyo sijaolewa.
Ila yupo naye.
Ameshaoa yeye, lakini kusema eti nimeachika labda aliniacha, hapana.
Yani yeye ana ndoa afu akakupa mimba.
Ehe.
Shoga yangu.
Lakini kusema eti nimeachika, hapana.
Shoga mtihani hiyo. Lakini anakusaidia kulea mtoto?
Hapana, anisaidii kiukweli.
Kwa nini sasa?
Mwenyewe anajua mwenyewe huko na maisha yake. Sijamuona miaka sasa imeisha.
Na hujajisumbua naye.
Sijajisumbua.
Umeridhika?
Nimeridhika kabisa.
Na mama nani?
Mama Nasra.
Mama Nasra.
Mimi sijaachwa, nimeacha.
Wewe umeachwa. Kisa cha kumwacha mwenzio?
Usumbufu, jeuri, madharau waga sifagilii. Kwa hiyo sijaachwa, nimeacha. Ili nifanye yangu mjini na ananiendea vizuri tu.
Umeacha na ukapata mpya.
Nimeacha na nikapata upya.
Mbona umepanic? Uliachika?
Sijaachika, nimeacha.
Wapi?
Yaani kama nasikia redio nimeacha, sijaachika na siachikagi, huaga naacha.
Ndio mko wengi nyinyi mnaojitaka.
Ndio sifa yako kubwa.
Habari ndio hiyo.
Sasa kwa nini wewe unaacha?
Kwa sababu mimi sitegemei mwanaume. Ningekuwa nategemea mwanaume ningekuwa naachwa. Nina biashara zangu, nina mambo yangu ninayofanya. Kwa sababu kama eti nikisema eti nimeachwa ndio 1000, 2000, 3000 sijui vishingapi vitanipiga chenga. Na biashara zangu, kwa hiyo time ya pesa yako sina.
Wala mapenzi yake.
Sina.
Kwa hiyo mtangazie kabisa Kennedy akizingua unamwacha.
Yule siwezi kumwacha, sinampenda.
Wewe mbona unatuchanganya changanya sisi?
Ana dharau mume wangu, ninachoshukuru na yeye yuko busy na mambo yake na kazi zake hivyo.
Mmeelewana.
Tumeelewana, damu zetu zimeendana.
Fikiri Peter Baba Rama wa Yombo kwa Ibua anasema jamani, kumvumilia mwanamke wa vigodoro inahitaji moyo. Wanaume wao washoka. Wakina baba nyao.
Fikiri Dadina, sisi sio kama vigodoro. Unajua vigodoro watu washindwa kuelewa shughuli na vigodoro.
Nyie sio vigodoro.
Sisi sio vigodoro. Sisi shughuli zetu zinatoka kuanzia mchana saa 6 saa 8 mpaka 12.
Za mchana zile.
Za mchana. Ndio maana kama tunaenda Bagamoyo, Kibaha, kwa hiyo tuna saa 12 unajua kutoka Kibaha mpaka muda wa shule imeisha, mjipange mwanze kufanya msafara wa kurudi nyumbani. Sasa mpaka saa 2 sasa tumeshaingia kwenye majumba yetu. Kwa hiyo mtu unaweza ukapikia mumeo safi. Mambo mengine Hapana.
sio vile vya kukesha.
Kwa hiyo mkirudi mmechoka, mnapitiliza, mnalala. Kuoga
Ndio maana nikakwambiaje, ikifika tena saa 2 una uwezo wa kupika na ukafanya ya kwako na usioge kwa sababu gani?
Hizo za mchana ni shughuli kama za aina gani?
Ndio hizo ambazo tunaenda kwenye mambo shughuli, tumealikwa shughuli, tunaenda kwenye shughuli ambayo sisi ndio tumealikwa shughuli kwamba tunaenda kwenye shughuli kutunza hivyo yani.
Kama vile birthday ya Zion.
Sio za usiku.
Sio za usiku au kukesha. Ndio maana ya vigodoro. Vigodoro ni kinakesha.
Na mwanamke yule ambaye anasikia mziki tu, yani akisikia mziki tu lazima aende.
au harusi
Sisi mpaka tuitwe.
Mwalikwe.
Lakini sio ile mwanamke yule akisikia mziki ndani, sehemu fulani kuna mziki anaenda.
Alafu hapo hapo vigodoro na sisi shughuli tunazofanya ni vitu viwili tofauti. Kigodoro mara nyingi wanafanya videmu vya uswahilini. Unakuta chini ya kina ndala, kiguu kimepauka, kakesha mpaka saa 11 asubuhi na mkuta kwenye dundo.
Hata pa kulala hana.
Hana. Sasa sisi muda huo hatuna kwa sababu sisi mziki starehe. Sisi tumealikwa kuna kibeseni, tunaenda Mchana tunatunza, tunajishebedua, tunajishongondoa.
mchana.
Kama mtu yuko bize hajaenda hivyo watu wanamwakilisha, lakini sio kigodoro.
Mnaenda kujishongondoa.
Tunajishaua vizuri na tunafunga.
Wewe dada watake radhi wacheza vigodoro kwa sababu vigodoro imepauka.
Dadina, naomba Tusawazishe kaka wewe, kaka nani sijui
Vitoto vya uswazi.
Fikiri.
Fikiri. Kwamba sio kama sisi watu tunakwenda kwenye mashughuli akategemea kwamba sisi hataki cha kukesha, sisi tupo. Hatupo.
Hatupo.
Hatuwezi, sababu kama mimi na mume wangu hawezi kukubali.
Kabisa.
Nitamwachaje pale ndani kwanza kwa mfano?
Unamwachia nani?
Mimi ndo mtu wake. Mwanzo ana shida kununua mito ya mtaani hata. Mimi ndo mtu wake. Kwa hiyo siwezi mimi kulala nje Mpaka akubali yeye, na hiyo labda ya musu ya ndugu.
nyumbani.
Lakini hii tu marafiki haiwezekani.
Jamani, wao wanaenda za mchana tena, sio ya kuparamia, ya kualikwa.
Yaani kama nawaona waume zao.
Hawa sio wanawake wa vigodoro. Wanawake wa vigodoro wakoje?
Wanawake wa vigodoro wamepauka miguu na chini viatu hawana. Vidembe Uswahilini, yani asikia hata kimziki kimefungwa kisabufa tu, ye twende. Vibirthday vya watoto, yani vile mtu tukaalikwa labda kibirthday tu watoto wakate keki nini, ye yumo kijola mpasuo hapa nini, kiguu kimepauka, hajaalikwa. Huyo ndio mwanamke wa vigodoro. Sisi tunaenda kwenye mziki tunaalikwa. Bwana, kuna shughuli watoto wa nyau pambeni unaitaka mwanzo mwisho, basi watu tunapiga donei pale, kama kibeseni tunakichangisha, kama cha Uruguay mwanzo mwisho tunatibua vibaya vibaya.
Saa 12 uko kwa Kennedy.
Saa 12 nipo kwa Kennedy, nishaoga, perfume yangu iko wapi, namsubiri mzee.
Tena.
Habari ndio hiyo.
Habari ndio hiyo.